Uhayikum bitahiyati lislamia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azizi wa habibi, ikiwa tumeliingia katika kumi miongoni mwa makumi nyeti ya itqu minan nar, nasallallahu azza wa jalla yajalana utaqa minan nar, allahumma amin. Tuko katika kumi la mwisho, nimekuambia khitamuhu miskun, huko tunakomaliza ndio kwenye utamu zaidi. Nimesema mwishoni mara nyingi ni kutamu kuliko mwanzo katika mambo yote. Wewe angalia jambo lolote lile. Ndugu yangu sasa hivi Jumanne hapa anacheka tu kumwambia mwishoni ndio kutamu, na wallahi mwishoni ndio kutamu. Wewe angalia chochote utakuta mwisho ndio kitamu, kitamu kweli kweli, na pale kwenye utamu ndo mambo yanakatika, kunakuwa mambo mengineyo. Ndugu yangu, 22 leo tarehe katika kumi hili tulikuwa tutoe taarifa kutoka tuko 19 ya kwamba ni kumi ambalo kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yashuddu mizara, akijifunga kibwebwe katika lugha za kwetu za Kitanga, kwa maana akichukua nguo zake kuzifunga vizuri, lakini pia aiqadha ahla, anawaamsha familia yake ili waweze kufanya ibada, kujikita zaidi na zaidi, maradufu na maradufu katika ibada katika kumi hili la mwisho ambalo ndio kumi ndani yake kunapatikana usiku wa cheo. Usiku wa cheo ndugu yangu ni usiku adhimu ambao imekuja katika Quran, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, siku ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameapia kwao usiku wa cheo, ambao usiku wa cheo hushuka ndani yake malaika pamoja na bwana mkubwa Ruhul Amin Jibril alayhi salam. Usiku wa cheo ni usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alioneshwa, lakini kisha akasahaulishwa. Na kusahaulishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumaanisha kwamba watu wapate fursa ya kuutafuta, washindane, falyatanafas almutanafisun, watu washindane kuutafuta usiku huu. Wanawachuoni kama Mtume anavyobainisha kwamba anasema unatafutwa sana, utafuteni sana usiku huu wa cheo katika zile autar witiri, namba zile kuna shufa na namba witiri. Hata Mwenyezi Mungu amewapia washafi'i walwatir, na hapa na shufa na hapa na witiri. Sasa witiri ni kuanzia siku 21 tayari imekuwa witiri, na maana ukigawanya kwa mbili kuna baki inayopatikana. Hal kadhalika sab'ul baqin, siku 20 mwezi 23 au tarehe 23 ya Ramadhani au tarehe 25 au tarehe 27. Na bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana, kama mtashindwa katika siku zote basi siwashinde tarehe 27. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu watakaoafikiana na usiku huu wa cheo. Azizi wa habibi, kabla al-iftar, sikwambii kwamba ni nyota jaa linalokuja likawa la kama wanavyosema watu. Sikwambii kwamba ukishaliona basi ukishatoa kichwa nje ndo ni usiku maalumu ambao una alama zake maalumu kwao, ukitokea tayari ni Lailatul Qadr, usiku huo wa cheo ambao ibada moja lau kama utafikia na ibada moja basi ni sawa umefanya ibada za miaka 80 na ushei 80 na leo umri wako utafika miaka 80. Sasa kama una miaka 80, toa miaka ya utoto kabla hujabalee miaka 15. Kwa hiyo huwezi kupata miaka 80 na ya ibada ndani ya ibada. Ni usiku muhimu. Sasa wewe ufike usiku huu ndio kwanza unajipendua, umeshiba sana, ha? Mambo mengineyo yanafanyika, wewe wala huna taarifa. Kwa hiyo nawahusia na kuwakumbusha na wanasihi sana ndugu zangu, tuitafute sana Lailatul Qadr, usiku huu wa cheo. Huisha ili kumi lote la mwisho kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yashuddu miizara wa yuqidh ahla, alikuwa akijitia kibwebwe na akiamsha familia yake kwa ajili ya kwenda kufanya ibada mbalimbali katika usiku huu wa cheo. Ndugu yangu, tukutane inshallah katika siku ya kesho, siku ya tarehe 23, tuzungumzie kidogo inshallah itikaf kana yatakifu nabii sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kufanya khitamu ya mwezi huu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni khitamu miskun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.